Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina istafa wa ba'd. Leo tueleza kumbukumbu za vita ambavyo kwamba Bwana Mtume Muhammad alivyopigana baada ya kwamba amepewa ruhusa kupigana vita. Kuna neno huitwa ghazwa, kuna neno huitwa sariya. Ghazwa ni vita ambavyo kwamba Bwana Mtume Muhammad alivyoshiriki mwenyewe binafsi. Saria ni vita ambavyo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituma kiongozi na jeshi waende wakapigane. Sasa katika mwaka wa kwanza Mtume Muhammad baada ya kwamba ameamrishwa kutoka Maka kwenda Madina, alituma majeshi mawili, yeye hakuwepo, sariyataini. Mwaka wa pili kulipatikaniwa vita saba ambapo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwepo kwenye jeshi, kisha kukapatikaniwa sariyatan wahida, vita vya kutumwa kiongozi moja. Na katika vita saba ambavyo kwamba Mtume alikuwa mondani, ashharuha ni Ghazwatu Badrin. Ghazwatu Badrin ni mwaka wa pili toka Mtume gure Maka kwenda Madina, ndio ilipatikaniwa vita vya Badri. Mwaka wa tatu kulipatikaniwa arba ghazawati na ambazo Bwana Mtume Muhammad mwenyewe binafsi alikuwa kwenye jeshi na sariyatan wahida, na alituma jeshi moja, safari moja alituma jeshi. Na katika mwaka wa tatu vita ambavyo kwamba vilivyotangaa zaidi ambavyo Mtume mwenyewe alikuwa hapo ni vita vya Uhud, Ghazwatu Uhud. Mwaka wa tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika vita vinne na akatuma saria moja kwa uongozi wa sahaba. Na mwaka hunu katika vita hivi ghazwa thalathu ghazawatin thalathu, mwaka wa tatu ni arba ghazawatin na iliyotangaza zaidi ni Uhud. Mwaka wa nne ni thalathu ghazawatin wa thalathu saraya. Mwaka wa tatu, mwaka wa nne vita vitatu alivyoshiriki na saria tatu. Mwaka wa tano kukapatikaniwa arba'u ghazawatin, vita vinne ambavyo Bwana Mtume Muhammad alioshiriki, na ashharuha ghazwatu Khandaq, vita vile ambavyo kwamba vinne Mtume alivyoshiriki vilivyotangaa zaidi ni vita vya Khandaq. Mwaka wa sita thalathu ghazawat, vita vitatu ambavyo alivyoshiriki, na wabatha ihda ashara sariyatan, na akatuma jeshi kwa makundi 11, kila kundi liende mahali na kwa uongozi wa uongozi aliojaliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hivyo vita vitatu katika mwaka wa sita vikubwa zaidi ni Ghazwatul Hudaybiyah, ni vita vya nini? Vya Hudaybiyah. Mwaka wa saba ni vita vimoja tu ambavyo Mtume alioshiriki, na ni Ghazwatu Khaybara, akatuma saraya tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa nane Mtume alishiriki vita vinne na akatuma majeshi katika vita 10, na vita vikubwa vya mwaka wa nane ni Fathu Makka wa Ghazwatu Hunain. Kufunguliwa Makka ni mwaka wa nane Mtume toka gura Makka kwenda Madina, na vita vya Hunain ni mwaka wa nane toka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agure Makka kwenda Madina. Mwaka wa tisa Mtume alipigana vita vimoja kwa binafsi yake, nao ni vita vya Tabuk, vita vya Tabuk, na akatuma saria moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mwaka wa 10 alituma sariyataini, makundi mawili ya Waislamu kwa uongozi wa Muislamu, na ndio mwaka ambao kwamba ndani yake kupatikaniwa Hijjatul Wada, Hijjatul Wada. Ama mwaka wa 11 kukapatikaniwa saria wahida ambayo kwamba ilikuwa katika uongozi wa Usama ibn Zaid. Sasa vyote vikusanywa, fajumlatul ghazawat allati kharaja lilqitali fiha binafsi sallallahu alaihi wasallam 20 ghazwa, vita ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishiriki mwenyewe kwa nafsi yake ni vita 20. Na jumla ya saraya ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuma kwa uongozi wa Muislamu wa sahaba ambaye ye mwenyewe hakwenda ni 35 sariyatan, ni 35, vita 35 ambazo Bwana Mtume Muhammad alituma kiongozi, yeye hakwenda. Ama vinginevyo ambavyo aliyokwenda yeye mwenyewe ni vita 20. Hii ndio kumbukumbu katika Tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad toka gure Maka kwenda Madina, kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwaka wa nane, mwaka wa tisa, mwaka wa 10 mpaka 11, vita ambavyo viliopatikaniwa wa ghazwa na vita ambavyo kwamba viliotokea na saraya. Kwa saraya. Saraya huenda wakawa ni wenye kupigana ama wengine huenda wakarudi njiani, pia hawakufika katika yale mapigano ambayo kwamba waliokusudiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya hapo ndio tutakuja kueleza Ghazwatu Badri kwa uchache, Ghazwatu Khandaq kwa uchache, ili tuelewe sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.